إنما الأعمال بالنيات.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم معشر المسلمين ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الحق جل ثناؤه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Enyi kusanyiko la Waislamu, khutba ya Ijumaa ya leo tuko ndani ya miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala minne ambayo ameita katika Qur'ani tukufu, minha arba'atun hurum. Kadhalika tuko katika miezi ya ibada tukufu miongoni mwa arkani al-Islam, miongoni mwa ibada alizofaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Walillahi 'ala an-nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafar fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Ibada ya hija ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia Waislamu, ibada ambayo kila aliyo na uwezo anawajibika, analazimika kuitekeleza ibada hii kulingana na alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Khutba ya leo ayuha al-ikhwa, kwa munasaba wa kwamba tuko katika ashhurul hajj, ibada ambayo baada ya masiku machache wale waliojaliwa miongoni mwetu Waislamu kwenda kuitekeleza ibada hii tukufu wataanza kuitekeleza ibada hii, na kuna ambao washatangulia kuelekea Baitillahi al-Haram, na kuna ambao wanasubiri kuitekeleza ibada hii katika miaka inayokuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala awatimizie haja yao na nia zao. Maudhui ambayo tutayazungumzia katika khutba ya leo kwa ufupi, tukiwa katika ibada ya hija, tunazungumzia kwamba hija ni madrasa, madrasatul hajj. Hija ni madrasa kamili. Hija ni ibada ambayo ndani yake kunapatikaniwa masomo na mafunzo na ibar, durus mukhtalifa ambazo Muislamu atakiwa katika kila funzo awe na busara ndani yake na awe na utulivu wa kuangalia ibada hii ya hija imekuja kwa namna hii, kumbe kuna makusudio maalumu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakusudia. Darsa ya kwanza min durusi al-hajj, somo la kwanza katika masomo yanayopatikaniwa katika madrasa ya hajj ni somo la kwamba Muislamu anayekwenda kutekeleza ibada ya hija Mafundisho ya Uislamu yanatuambia kwamba Muislamu lazima afanye bidii, ahakikishe ya kwamba mali aliyoiweka na kuiandaa kwenda kuitekelezea hija ni mali ya halali, ni mali aliyoichuma kwa halali na kwa uzuri, sio mali iliyochanganyika na mambo ya haramu. Kwa hivyo kabla hata ibada ya hija hujaitekeleza, somo la hija tayari lishaanza. Na somo la kwanza la hija ni kuhakikisha Muislamu saa zote anna kasbahu, anna jami'a ma yaksibuhu, anna jami'a ma yanaluhu fi hadhihi alhaya halal mubah abahahu Allah tabaraka wa taala wa ahallahu lah. Kila ambacho Muislamu anakichuma katika maisha yake ndani ya ulimwengu huu, iwe ni chumo la halali, liwe ni pato la halal, iwe ni income ya halal, ni earning ya halal. Lianna alibada idha kana almal liadaiha muktasabun min haram fahiya ibadatun marduda, kwa sababu ibada ya hija ikiwa mali iliyopatikana kwenda kutekeleza ibada ya hija ni mali ya haram, Allah subhanahu wa ta'ala hakuna njia aweza kuikubali hija hiyo. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakubali chochote isipokuwa kilicho kizuri. Kwa hivyo mali iliyo ya haram, Muislamu lao atadhani kwamba mali ile aweza kuitumia kwenda kuitekelezea ibada ya hija ambayo ni ibada ya mara moja kwa umri, basi Muislamu huyo atakuwa amekosea. Unakwenda kufanya ziara, itakuwa ni kama starehe, unakwenda kuangalia biladillahi alharam, unakwenda kuangalia Kaaba ujifurahishe, lakini kwamba umetekeleza faridhatul hajj, hadha la yakun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu illa tayyiban. Na ajabu ni kwamba mafunzo haya hayapatikaniwi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, au hayakujulikana alipokuja Mtume peke yake alayhi salatu wasalam. Cha ajabu ni kwamba hata Makuraish tangu zama za jahilia walikuwa wanafahamu na wanatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu illa tayyiban. Hilo Quraishi walikuwa wanalijua na wao wako katika jahilia kabla mab'athi nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa wale waliosoma sira, kwa wale waliosoma historia ya binaul Kaaba, wanafahamu kwamba Kaaba ilipitia marahili za kujengwa, na miongoni mwa marahili za Kaaba kujengwa ilitokea wakati Kaaba iliporomoka kwa sababu ya mifuriko, as-suyul wal faydanat allati alammat bil Kaaba. Ilipoporomoka kuta za Kaaba, Quraish wakajumuika katika vikao, wakasema jamani, nyumba hii tukufu imeanguka, ni lazima tuisimamishe, hii ndiyo nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama Abu Amr ibn Wahb, kiongozi aliyekuwa ndiyo in charge wa Al-Kaaba, akawaambia ya ma'shara Quraish, la tudkhilu fi binaiha illa min kasbikum at-tayyib. Enyi kusanyiko la Makuraish, wakati tutaka kuijenga Kaaba hii iliyoporomoka, msiingize katika kujenga Kaaba pato lenu lolote ambalo ni la haram, isipokuwa ni pato ambalo ni tayyib. La tudkhilu fi binaikum fi binaiha min kasbikum illa ma kana tayyiban. Enyi Quraish, msiingize katika mali ya kujenga Kaaba hii isipokuwa katika mali yenu ya halali. Quraish wanasema maneno haya kabla hajatumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Wahab ibn Amru akaendelea kuwafafanulia maneno haya ili anaogopea isije jamaa ikawa hawajaelewa maneno haya vizuri. Akawaambia la tudkhilu fiha mahra albaghi, msiingize katika kujenga Kaaba hii mali chumo ambayo mumeipata kwa wanawake wanapofanya vitendo vya uchafu.
Mnakodisha wanawake wanafanya mambo ya uchafu, nyinyi ndio mnaopata pesa, zile pesa msizilete katika hii Kaaba kuijenga. Hii ni kazi walikuwa wanaifanya Quraysh. Allah subhanahu wa ta'ala akaikemea katika Qur'an, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati dunya. Msiwalazimishe wanawake ambao wanaotaka kujihifadhi wende wakafanye zina ili nyinyi mpate chumo la kidunia. Kwa hivyo Quraysh walikuwa wanaifanya hii kazi, wanatafuta wanawake, wanawakodisha wanawake wale wafanye uchafu, wao ndio wanaopata pesa mfukoni. Kwa hivyo zile pesa mnazozipata za uchafu msizitie katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bai'a riba, wala msiingize hapa ndani biashara za riba. Wala madhlamata ahadin minan nas, wala msiingize katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala dhulma yoyote ambayo mnamfanyia mtu. Quraysh fi jahiliyatiha, katika ujinga wao wanafahamu kwamba haya ni mambo ya haram, Allah subhanahu wa ta'ala hastahili kupelekewa mambo haya. Kwa hivyo hii ni darsa ya kwanza kubwa min durusi al-hajj, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala la yakbalu illa tayyiban, kama ambavyo Muislamu unafanya bidii kwamba ibada yako ya hija iwe imetokamana na pato la halali. Kwa hivyo uendelee katika maisha yako yote kwamba wewe una bidii na kuwa mwangalifu kuangalia ya kwamba kila shilingi unayoipata min aina jaa wa min aina ata, hii shilingi mimi imeingia vipi, hizi senti zimeingia kwa namna gani, hata yakuna dhalika halalan inda Allah tabaraka wa taala. Somo la pili min durus alhajj ni somo ambalo limekuja kusisitizwa katika Uislamu, katika mafundisho mbalimbali ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalo ni somo la kwamba annas amama Allah tabaraka wa ta'ala la yatafawatuna bidarajat, la fadla baina arabiyyin ala ghairi al-arabi wala ala al-abyad ala al-aswad wala ala al-ahmar ala al-aswad illa bittaqwa. Hili ndilo somo kubwa lingine la pili la hija aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, somo la kwamba watu wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wamesimama katika daraja moja. Hakuna ambaye daraja yake iko juu, hakuna ambaye ametangulia kwa cheo au ametangulia kwa sababu ya jah au ametangulia kwa sababu ya nasaba au kwa sababu ya kabila au kwa sababu ya mamlaka au kwa sababu ya mali au jambo lingine lolote. Min a'radhi dunya. Ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hili somo la pili zito katika hija. Wale mahujaji wote mtawaona wanapofika katika ibada ya hija, kuanzia kuingia kwao katika ihram, wale wanaoanza na ibada ya umra almutamatti'un, wanapoingia katika ibada ya ihram, kitu cha kwanza wanachokifanya yatajarraduna min almakhit, wanavua kila aina ya nguo iliyoshonwa ambayo inafinika kiungo cha mwili. Yatajarradun tajarrudan tamman, hakuna shati, hakuna suruali, hakuna kanzu, hakuna vazi lolote ambalo linafinika kiungo. Nguo ni mbili peke yake za mahujaji wote, mamilioni na mamilioni, al-izar warida al-abyadain, kitambara cheupe kinafinikwa sehemu ya chini ya mwili izar, na kitambara chengine cha pili keupe kinafinikwa sehemu ya juu ya mwili rida. Hizi ndizo nguo mbili wanazovaa al-hujjaj alladhina yahujjun wa ya'tamirun bait Allahi al-haram. Katika mandhari hiyo, katika mavazi hayo, katika mkusanyiko aina hii, aina wa kaifa Tufarriqu baina ash-sharif wal-wadi'? Vipi utamtofautisha baina ya aliye sharif na ambaye asiyekuwa sharif? Kaifa tumayyiz baina al-ghani wal-faqir? Vipi utofautisha baina ya tajiri na asiyekuwa tajiri? Kaifa tumayyiz baina ar-rais wal-mar'us? Vipi utatofautisha baina ya kiongozi na asiyekuwa kiongozi anayetawaliwa? Kaifa tumayyiz الملك، الوزير، الرعية، التاجر، الغني، الفقير، الشريف، الوضيع، صاحب الجاه، صاحب المال، كل واحد منهم برداء وإزار أبيضين، يقولون بصوت واحد وبلغة واحدة: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. ماذا نتعلم أيها المسلمون؟ Vipi somo kama hili ikhwani katika maisha yetu liwe litatupita tu hivi hivi bila kuzingatia? Kwani itakuwa hakuna makusudio ya kwamba kuna maana maalum aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala ya Waislamu kuwa katika sura hii? Naam, hunaka maana, hunaka maqsud, hunaka hadaf, wal hadaf huwa anna almuslimin amama Allah tabaraka wa ta'ala tatakafa dima'uhum, darajatuhum wahida, la yazidu ahaduhum ala akhar illa bituqa. Hakuna anayemzidi mwenzake isipokuwa kwa takwa. Sote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sote mbele ya nadhari ya Allah jalla jalalu, sote ni moja, sote tusimama katika marhala moja, sote tuko katika daraja moja. Haya makabila, hivi vyeo, hii mali tulionayo ni tofauti zetu za kidunia za kikawaida. Makabila tumewekewa katika maisha yetu ili tupate kujuana, wala sio tupate kufanyiana kibri, wala sio tupate mmoja Muislamu mwingine amdharau mwingine kwa sababu kabila lake ni duni, na mwingine amuoneshe mwenziwe jeuri kwa sababu kabila lake liko juu. Kalla, waja'alnakum shu'uban wa qabail, mal hadaf mal maqsud? Litaarafu, mupate kujuana tu kwamba huyu kabila hili, yule kabila hili na huyu kabila hile, watu watakuwa wanajuana, lakini sio eti maana ya kwamba huyu atakuwa yuko juu na yule mwingine yuko chini. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Haya mambo ya kijahilia. Quraish kanat tatafakhar bi ansabiha, kanat tatafakhar bi amwaliha, kanu yatafakharuna bi auladihim. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Pale kwenye makaburi ukishasimama pale unaangalia fi hadhihi alqubur, aina sharif, aina alwadi', aina alghani, aina alfaqir, aina almalik, aina alwazir. Wote katika makaburi wamelala katika kaburi moja, wamefunikwa na mchanga ule ule, wamewekwa katika ubao ule ule ambao maskini amewekwa, ambao tajiri amewekwa. Ndio mshairi atuambia, ataitu alqubura fanadaituha aina almu'izz walmuftakhir, aina almudhillu bisultanihi, aina almu'izz idha maftakhar, tafanaw jami'an wa mata alkhabar. Wote wamekuwa sawa, wameingia katika kaburi wote wamoja, hakuna tofauti baina ya huyu wala yule. Kadhalik ikhwani, hii kwamba hakuna tofauti baina ya watu katika ibadati alhajj, katika fardhiyat alhajj, haipatikaniwi katika ihram peke yake, bali inapatikaniwa kadhalika katika adai nusuk, inapatikaniwa kadhalika katika adai au almurur fi almawaqit. Waislamu wote mahujaji ikhwani wanatakiwa wapite katika miqati maalum. Watu wa East Africa wanaelekea kai Baitillahi alharam, miqati yao iko Yalamlam. Kwa yule ambaye anaelekea kwenda kutekeleza ibada ya umra moja kwa moja, huyo miqati yake ni Yalamlam. Kwa hivyo Waislamu wote hakuna tofauti baina ya alghani wa ghairi alghani, almalik wa ghairi almalik, wote wanapita katika miqati moja. Hakuna anayeweza kusema mimi kwa vile nina cheo jamani, nitakwenda moja kwa moja nifanye ibada ya umra. Hakuna, lazima upite Yalamlam.
Pale usimame ndio ulete ihram, useme labbaik allahumma labbaik. Baada ya hapo ndio uelekee Baitullahi alharam. Kuna stop over ambayo kila Muislamu atakiwa apite. Tuko sawa fi adai almanasik. Kadhalik katika mawaqit, baada ya mawaqit kuna adai almanasik. Kila Muislamu atakiwa aende Muzdalifa, kila Muislamu atakiwa asimame Arafat, kila Muislamu atakiwa alete almabit bimina. Hizi ni ibadat. Kila Muislamu atakiwa aende akafanye ramyul jamarat, kila Muislamu atakiwa aende akanyoe nyele. Hakuna mmoja anaweza kusema jamani, mimi kwa sababu ya cheo changu, kwa sababu ya kabila langu, sababu mimi ni mfalme, sina haja ya kunyoa nyele. Makureish kwa sababu ya kabila lao walisema nahnu ahlul haram, sisi ni watu wa haram, hatutoki hapa haram, tutafanya ibada zetu humo humo haram, twende pale Muzdalifa na Mina turudi, Arafa hatwendi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akawaambia, thumma afidhu min haythu afadha an-nas, mutekeleze vile vile ambavyo watu wote wanatekeleza. Hakuna tofauti ya Quraish wa ghairi Quraish. Hakuna ya kwamba oh, Quraish sisi ni ahlul haram, tutakwenda hapa Muzdalifa turudi, twende Mina turudi, Arafati hatwendi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema waqaftu bi Arafat wa huwa min Quraish. Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya thumma afidhu min haythu afadha an-nas. Hamna tofauti. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توحيده وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه، اما بعد، فيا ايها المسلمون، tukiendelea kukagua durus alhajj katika madrasa alhajj, kadhalika baada ya dars ya kwamba Waislamu wote hakuna tofauti baina yao illa bituqa, kama inavyotufundisha Qur'an, kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ilivyokuja kusisitiza swala hili ibadatul hajj. Kadhalika katika hija tuna somo linaitwa somo la tauhid. Hili ni somo adhim, hili ni somo ambalo kwa hakika linastahiki somo hili kuwa ni khutba ya peke yake, na pengine hata khutba moja haitoshi. Darsu tauhid inapatikaniwa katika hija bimukhtalafi almadahir, bimukhtalafi الصور, bimukhtalafi almawatin wanusuk. Ibada ya hija imekuja kukokoteza na kusisitiza na kuhakikisha tauhidullah tabaraka wa taala, bi anna Allah wahid al-ahad as-samad alladhi la yastahiqu an yu'bada illa hu. Hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye jalla jalaluhu. Madhari ya kwanza min madhahiri tauhidi katika ibada ya hija ni pale Waislamu baada ya tu kuingia katika ibada ya hija, Muislamu anapoanza ibada ya hija inaitwa ihlal, al-ihlalu bil hajj. Anapoingia katika ihram anaanza kuleta ihlal bil hajj. Ma maana al-ihlalu bil hajj? Ni Muislamu anaanza kutangaza kwamba sasa hivi nimeingia katika ibada ya hija. Madha taqul? Baada ya kutia nia kwamba nimeingia fi umra au nimeingia katika ibada ya hija, umesema labbaik allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj, labbaik allahumma hajjan. Madha taqul? Taqul labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuanzia kuvaa ihram, kuanzia mwanzo wa ibada ya ihram, ibada ya hajj au ibada ya umra, tabda bi'ilani at-tauhid, unaanza kutangaza tauhid. Labbaika Allahumma labbaik, nimeitikia mwito wako ewe Mola, tena nimeitikia. Labbaika, nimeitikia. La sharika laka labbaik, hakuna mshirika kwako ewe Allah, nimeitikia mwito ambao umeniita ya Rabb. Innal hamda wan ni'ma Laka wal mulk la sharika lak. Unarudia tena kuhakikisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala al-malik al-wahid la sharika lah. Haya maneno anayasema al-mu'tamir al-muhrim ambaye anaanza umra, anaanza kuyarudia haya maneno, anayarudia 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 mpaka aingie Masjid al-Haram na mpaka aione al-Kaaba, aanze ibada ya umra. Hapo ndio anasimamisha talbia. Asubiri tena mpaka yomu tarwiya, siku ya 8 ya Dhulhijja, anapoingia katika ibada ya haji arudie tena talbia, labbaik allahumma labbaik. Aendelee kusema maneno haya mpaka siku atakapokwenda kupiga ramyul jamarat. Tujiulize, kuna umuhimu na uzito wa aina gani kwamba alhujjaj yuiduna wa yukarriruna hadhihi alibara? Kuna maana gani waislamu wanayakariri maneno haya ikhwani? Kwa sababu ya kusimamisha tauhidullah subhanahu wa ta'ala fil ardh. Hili ni somo zito sana. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Muislamu ni kwamba tuishi na hii ibara ya kwamba la sharika laka labbaik. Quraish walikuwa wanafanya ibada ya haji, wanafanya tawaf, wanapoingia katika hija Quraish, madha kana yaqulun? Wanasema labbaik labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa lak, illa sharikan huwa lak. Hii ni talbia ya Quraish, na kila kabila la Quraish walikuwa wana talbia yao. Bani Tamim wana talbia yao, Bani Asad wana talbia yao, Bani Khuzaa wana talbia yao, Bani Mudlaj na wengineo na wengineo wana talbia zao. Uislamu ukaja kubatilisha kullu hadhihi talbiyat, ikabakisha talbia moja ya tauhid, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Madhhar ya tauhid haipo katika kusema kalimatu tauhid na kurejelea ibaratu tauhid la sharika lak peke yake, bali kila ibada ya hija unapoitekeleza unakumbusha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye anayetekeleza ibada ya haji anaingia katika tawaf haula al-Kaaba. Ile tawaf haula al-Kaaba mna tauhidi kubwa sana pale. Wewe unaona kwamba ni jiwe unalizunguka, ile tawaf inakukumbusha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba hii ni ibada Muislamu anaitekeleza ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala wahda. Al-Kaaba ni jiwe iliyo na pembe nne, iliyo na sehemu nne murabba, jiwe kama mawe mengine. Nyumba imetengenezwa kwa mawe. Limadha natufu hawla al-Kaaba? Jawab, lianna Allah tabaraka wa taala amarna bidhalik wa liannana naqtadi bin nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tauhidi iliyoko hapa ikhwani ni kwamba katika ardhi hii, katika dunia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu chengine chochote ambacho Muislamu anaruhusiwa kukizunguka isipokuwa Baitullah al-Haram peke yake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Nyumba tukufu kaijenga Nabii Ibrahim alayhi salam liajli iqamati tauhid. Kwa hivyo katika ardhi hii ya ikhwani, katika dunia hii, Muislamu yuhramu alayhi albatta an yatufa hawla ayi shay'in akhar. Muislamu ameharamishiwa kufanya tawaf, kuzunguka kitu chengine chochote. Hakuna jiwe lingine unafaa kulizunguka, hakuna mwanadamu unayefaa kumzunguka, hakuna nyumba nyingine unafaa kuizunguka, hakuna kaburi unaloruhusiwa kulizunguka, Illa bait Allah al-haram. Tauhid. Lakini kuna Waislamu wengi waliofeli katika tauhidi hii. Anakwenda kuzunguka nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hapo akirudi kwao huko alikorudi, huko anakoishi, kuna vitu vingine Waislamu wanavizunguka. Kuna makaburi Waislamu wanazunguka, kuna wanyama Waislamu wanawazunguka, kuna shirkiyat watu wanazunguka, kuna mawe watu wanayazunguka, kuna khuzabalat na bid'a watu wanazunguka. Kul hadha shirk haramahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yutafu fi hadhihi al-ard illa hawla baiti Allah al-haram. Tawaf ni ya nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tauhidi nyingine ikhwani, hapa hapa tukiwa katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tuifanyia tawaf, kuna sehemu mbili ya nyumba tukufu ya Allah ambazo Muislamu anafaa ima aziguse au mojawapo ya sehemu hiyo aibusu akiwa aweza kubusu. An tastalima ar-rukn al-yamani wa tastalima al-hajar al-aswad, unakamata au unagusa ar-rukn al-yamani au al-hajar al-aswad, na ukipata nafasi lile jiwe jeusi uende ukalibusu. Tauhidi iliyoko hapa ni kwamba hakuna kitu kingine katika ardhi hii, katika dunia hii ambayo unafaa kufanya mambo hayo isipokuwa katika hii sehemu ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam waliyafahamu mafundisho haya kwa wazi kabisa peupe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akifanya tawaf, faraahu yuqabbilu al-hajar al-aswad, akamwona Mtume alayhi salatu wasalam analibusu jiwe jeusi hajar al-aswad. Umar bin Khattab alipofika katika lile jiwe jeusi akasimama, akaliambia lile jiwe jeusi, jiwe halisikii. Umar bin Khattab hana wazimu kwamba azungumza na jiwe. Umar bin Khattab anawazungumza na wale Waislamu wanaomsikia pale, yeye amesimama. Analiambia lile jiwe, ya hajar, wallahi inni a'lamu annaka hajar, ewe jiwe, wallahi mimi najua kwamba wewe ni jiwe. La tadhurru wala tanfa, hudhuru wala hunufaishi kitu chochote. Walaula anni raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yuqabbiluk ma qabbaltuk, lau kama mimi singemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikubusu, mimi singekubusu. Na kubusu ewe jiwe, kwa sababu nimemwona kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwalimu wangu akikubusu, ndio mimi nakubusu, lakini najua kwamba wewe ni jiwe. Aina Umar al-yawm mimma yaf'aluhu al-muslimun al-yawm? Umar yuko wapi aje aone Waislamu wanafanya nini leo katika dunia? Kuna mambo mangapi ya upuzi, kuna mambo mangapi ya ujinga ambayo Waislamu wanayabusu na kuyakamata na kuyakumbatia, ambayo alivyosema Umar, la tadhurru wala tanfa, hayafai wala hayadhuru kwa namna yoyote. Mwenye kupangusa makaburi, mwenye kupangusa jiwe, mwenye kushika sijui kitu gani, mwenye kukamata kitu gani. Aina ant min an-nabii sallallahu alayhi wasallam? Aina ant min tauhid Allah tabaraka wa taala? هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.